Nikwambie hakuna kufa. Yaani unaenda wapi hujajenga nyumba kwenu? Unaenda wapi wakati hujaweka historia wazazi wako? Hujaenda wapi wakati mamaka alienda leba alilia kila kilio? Rababa shanda rababa shanda shindwa shetani. Anaambia mume wako yuko hapa, sema sitaki, sina mume, sijawahi kuolewa, rika ya taraba. Alafu anakuja kijana, anatoka anaitwa Sauli. Mama anasahau maumivu, anasema asante Mungu kwa Sauli, nimepewa kijana wa baraka. Alafu unakuja kufa hujaweka baraka. Nataka tumbo la mama yako likangurume kwa furaha, nikisema asante Mungu, nimeenda leba, sijaenda bure bure, sijazaa bure. Nataka nitamke kinabii, kuna lazima watafurahi kwa ajili yako, watafurahi kwa ajili yako. Na watafurahije wakiona material? Mama atasema asante Mungu, nyumba yangu imefunguka. Wakiona unaoa watasema asante Mungu, Mungu umefungua boma langu. Wakiona unafanya vitu vya studio, nataka niseme kuna baba mdogo, kuna baba mkubwa, kuna mdogo anayetesa kwenu, atakwenda kuanguka na pressure babu. Ataangukaje? Kuna vitu walitamkaga juu ya kijana wako, tunakwenda kuvua kijana wako, tunamwelekeza kwenye baraka, kwenye ushindi, kwenye wokovu. Wakati anapanda level kijana wako, wanamtazama kwa level ya juu, wakimtazama kwa level ya juu wanasema mitego yetu imeharibika. Anakumbuka alivyouza ng'ombe akushughulikie, anakumbuka alivyouza shamba akushughulikie, anakumbuka amefilisika kwa ajili yako, na bado watafilisika, maana aliyelogwa halogeki tena, anakwenda viwango vya baraka. Ninaona baba mdogo akilia, ninaona shangazi mtu akilia, ninaona jirani yako akilia, maana vitu walivyotamka juu yako vinakwenda kumrudia. Kama hujasema amina, basi kama hujasema wafe, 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 wafe. Nakwambia hivi, kabla ya miezi 3, siku 90, kuna adui zako watapata tumbo joto. Narudia tena kinabii, siku 90, yeyote aliyeongea vibaya juu yako, yeyote aliyetamka neno baya juu yako, yeyote aliyekucheka, anakwenda kushangaa kwa macho yake mawili. Alitumia macho mawili kukutazama, akakulaani, akakusema. Alitumia mikono yake kukunyosha kidole. Mungu aliyeruhusu ili akupitishe kwenye mambo mabaya, ataruhusu tena waone shangwe yako, ataruhusu tena waone gari lako, ataruhusu tena wakaione kazi yako ikikua, ataruhusu tena unakwenda kupokea mtaji, ataruhusu tena akiona unafurahi na watoto wako, ataruhusu tena aone mnabariki ndoa, ataruhusu tena aone afya imekuja, ataruhusu tena aone ukifagia pale nje na unatingishika tingishika na afya. Aliyeruhusu waone una sukari, una presha, ataruhusu tena wasikie amepona, ana presha, na ngozi imepona, na miguu imepona, na fahamu zimemrudia. Kuna watu watatu wanapokea mitaji yao, kuna watu watatu wanapokea mitaji yao, kuna watu watatu wanapaizwa, kuna watu watatu wanaokoa waume zao kwa makahaba, kuna watu watatu wanaokoa ndugu zao kwenye ulevi, kuna watu watatu kwao kunafanyika jambo. Ribashaka, ninatamka kinabii, kuna kitu kinafanyika kwa mtu mmoja. Kuna mtoto wa mtu anapona, kuna baba wa mtu anapona, kuna familia inapona. Ninaona nyumba inayokwenda kuendelea, ninaona vitu vikiharibika kwenye ardhi, naona vitu vikisambaratika kwenye ardhi. Kila neno waliotamka linakwenda kufuta kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Nasema Mungu amekulinda ujafa, na amemlinda babako na amemlinda mamako, hata kama ana chochote, hata kama hajajenga nyumba. Kuna watu wanasema baba alicheza cheza tu kwenye pombe, alirangaranga tu, hajatuwekea maisha. Nani hakuwekea maisha? Shukuru Mungu hajakutupa mamako. Shukuru Mungu hajakutupa baba yako. Mwambie Mungu asante, tutembea mate pande zote. Pu, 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 asante Mungu. Hata kama hujasoma, nani anakuambia kufanikiwa ni kusoma? Kuna wenzake hawajasoma lakini wako level ya juu. Kuna wenzake hawajui hata A lakini wako level ya juu. Elimu sio kitu, elimu tu ni ufunguo wa maisha. Tunapokwenda shule tunakwenda kuongezea vipawa, maarifa tuliopewa na Mungu. Maana kabla hujazaliwa tayari una kipawa. Kwa hiyo hatuendi shule kutafuta utajiri, hatuendi shule kutafuta chochote. Tunaenda shule kuongezea maarifa, kipawa tuliozaliwa nayo. Kwa hiyo hata kama hujakwenda shule usijilaumu, panda level ya baraka. Mwambie Mungu sijazaliwa kwa bahati mbaya. Na wewe mama unanisikiliza, baba unanisikiliza, acha kumlaumu mume wako, acha kumlaumu baba yako, hata kama ni mlevi. Nenda magotini na leo tutaomba pamoja. Mwambie Mungu, naweka njia ya moto Piga makofi, amenielewa. Mahali pa kufanya kitu, leta heshima, leta heshima nyumbani kwenu. Sababisha wanaume wengine wampigie babako saluti, sababisha wanawake wengine wampigie mamako saluti. Hata kama hana mwelekeo, umezaliwa wewe ulete uelekeo kwenye hiyo familia. Aliyenielewa amepiga makofi Bwana. Kabla Yesu hajarudi, lazima ukaweke historia kwenu. Lazima watoto wa baba mdogo aseme, he, Lekinye amekuwa. Asema Lekinye sio Lekinyi, nimekuwa. Sema naenda kukua kwa viwango. Unaona watu ambao sio wa kawaida hapa. Angalia mwenzako mwambie wewe si wa kawaida. Leo kuna baba anateseka, kuna mama mashamba yameshuka, lakini maadamu amekwenda leba, maadamu amezaa, ni tajiri. Sio mtu wa kawaida. Nakwambia mwanangu, narudia tena, ikitokea Mungu akakupa neema, achana na maringi wanaopita barabarani ambao kishakuwa na kuvuta. Tendea wazazi wako mema, tendea mke wako mema, tendea eh. Na Mungu akikubariki mwanaume, nisikiliza, acha kuficha pochi. Pochi weka mezani. Japo kuna wanawake ni vipanga, ukiweka wanapita nayo, lakini usifiche pochi. Hesabu yetu hela vizuri, alafu weka pale mezani. Kama ni 200,000, kama ni 50,000, kama ni 60, toa wallet weka pale. Na kama una wallet, ukifika toa kwenye suruali, weka karibu na kitanda. Utasikia mwanamke anasema raba mashaka, Mungu mbariki mume wangu, Mungu mbariki mume wangu. Lakini wakati wewe fikiria tu, alafu ukileta chai mezani anasema baba, naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu. Fungua, ukiangalia mwanamke afungi macho kama ile hapa. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya kunipa mume mzuri, asante kwa sababu ametuletea chakula. Anaangalia pochi, asante baba kwa sababu ya chakula. Cheza na pochi hii. Karababashaka, muombe Mungu na muombea, mwepushe mikosi. Waona kitu nani atapata mke wako akudhamini? Mwanamke akudhamini. Duniani hapa heshimu vitu vingapi? Namba moja, Mungu. Nikasemaga uwe na akili, si akili ya kula mandazi, ni akili ya kuflight, ni akili ya yaani, ukipata mia nunua mbuzi, nunua kondoo, nunua kuku, kuku nunua. Usidharau kuku, kuku anabeba kondoo, anabeba mbuzi, mbuzi anabeba ng'ombe, ng'ombe anabeba magari na manyumba. Aliyepiga makofi apokee, na ikawe mbegu kwenye maisha yako, usibaki ulivyo. Jambo la tatu, heshimu pesa. Ukiwa na vitu vingapi, achana sijui na nani na nani na nani, hawakufanyi kitu. Uwe na Mungu, uwe na akili, alafu uwe na pochi. Sio akili ya kwenda kuonga wanawake, si akili ya kwenda kunywa pombe na gongo, si akili ya kwenda kula mandazi.